Ng'ombe nao hutunzwa vipi ili wakufaidi zaidi? Hebu tizama.
Isipokuwa wale hawali nyama, watu wengi hufurahia nyama ya mnyama yeyote yule wa kufugwa, iwe imechemshwa, kupikwa na kuongezwa vipochopocho vingine ili kuongeza ladha na utamu wake, ama iwe imechomwa tu. Si nyama tu, kuna mifugo wengine ambao hutupa maziwa, kwa mfano ng'ombe. Ng'ombe wa maziwa ukimlisha vizuri na kumtunza na kumweka katika mazingira safi na ya kupendeza, shukrani yake itakuwa ni kukupa maziwa tele kila siku. Si ng'ombe tu anayeweza kufugwa nyumbani. Kuna wanyama wengi tofauti, lakini mkulima wetu aliamua kufuga ng'ombe.
Ile kitu ilifanya niamue kufuga ng'ombe wala hawa wanyama wengine, because ng'ombe unapata pesa kila siku, na hizo hawa wanyama wengine unachukua muda, alafu the market is quite, soko iko, unapata soko throughout.
Hela hizo za kila siku hutokana na kuuza maziwa kila siku. Iwapo utakuwa na ng'ombe wengi, hakuna siku utakosa kukamua na kupeleka maziwa sokoni. Pia ng'ombe jike baada ya kuzaa ndama, una uhakika wa ng'ombe wako kuongezeka na kuendeleza mfumo huo huo wa kupata faida baada ya ndama yule kuwa mkubwa. Maziwa na nyama ni baadhi ya faida za kawaida zijulikanazo kwa ng'ombe.
Ukifuga ng'ombe utapata manure beside na maziwa, utapata biogas ambayo unaweza tumia kwa stima, kwa kupika, alafu hata unaweza fuga worms, alafu upate biofertilizer. So ng'ombe iko na byproducts mingi isipokuwa maziwa na nyama.
Hakuna mtu aliyeumbwa akijua kila kitu duniani. Lazima ujifunze, uulize maswali na kufanya utafiti. Hivyo utakuwa na maarifa tele. Lakini si mtu yeyote yule anayeweza kusaidia upande wa kilimo na ufugaji. Lazima awe ni yule amefunzu na kuidhinishwa kufanya kazi hiyo. Pia kuna wakulima ambao wako na uzoefu na wamebobea katika kilimo wanachofanya. Wao pia wanaweza kupa siri moja ama mbili.
Faida ni nyingi kwa sababu hakuna mtu ako anajua kila kitu. So ukikutana na mkulima anakuambia anapitia hii na hii na hii. Kwa hivyo saa wewe ukimwambia zako, anakuambia, akimwambia ile shida unapata, anakuambia shida, anakuambia vile utatua hiyo shida. Kwa hivyo ukikutana na wakulima unasaidiana.
Ndio maana wahenga walisema, kisu hunoa kisu. Usikaze fikra sana kwa changamoto. Tambua, palipo na changamoto hapakosi kuwa na faida mwishowe. Faida nazo zitakufanya usahau magumu uliyoyapitia. Waliposema mchumia juani hula kivulini, hazikuwa hekaya tu, lakini kuna ukweli wa maneno hayo. Jipe moyo konde, kivuli chako iwapo bado hujafikia kikaribu.
Mkulima huyu ana ujuzi na maarifa mengi, na hii ni kutokana na kupata mafunzo, kufanya utafiti na kupata ushauri kuhusiana na shida zote za mifugo wake.